This is Slimvevo_ katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter ndilo jina ambalo nalitumia. Kicha msingi ni kwamba fanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma noma kutano notification itakuwa imekaa kizazi sana. Pia kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, kwa sababu hicho ndio kicha msingi zaidi na zaidi. E bana, this is live and direct kutoka Slimvevo. As you can see, niko na Papa Don Mwamba, au sio bwana, Mwamba Kaskazini. Tapiga naye story kadhaa, alafu kila kitu kitakaa sawa bin sawia. Inakuwaje kwanza bro?
Bana, fresh kabisa.
Bana, pole sana na safari na uchovu wa Dizi Mtumbea.
Ah, safari fupi mzee. Unajua tena mambo ya mwewe si sali moja na nusu, kwa hiyo huwezi kusema umechoka, ila kikubwa ni kwamba tumefika salama, kwa hiyo ni kumshukuru Mungu.
Hali ya hewa, mazingira vipi?
Hali ya hewa Mbeya is dope. Siku zote mimi naipenda kwa sababu haipishani sana na kwetu Arusha. Yeah.
E bana Joh, kitu gani kwanza kinakufanya unafanya vitu ambavyo vinaeleka? Of course, yani mpaka mshabiki wako akisikiliza anasema da, hapa Joh aliandika. Kitu gani kinakuinspire sana? Kwa sababu mimi sio shabiki wako mkubwa sana, lakini back in the days kipindi niko mdogo ulikuwa unaitwa Rapture. Kuna vitu ulikuwa unafanya sana na ulianzia mbali kwenye sakafu, ni kuna vitu ulikuwa unatengeneza sana. Kuna sign uliacha. Kitu gani ambacho kinakufanya ama kinakuinspire mpaka unafanya kitu kinakuwa kweli hii ni hit ama hii ngoma kweli nimeandika?
Life. Mimi inspiration kubwa naipata kutokana na maisha niliyopitia na ninayoishi. Kwa hiyo mazingira niliyotokea na mazingira ambayo yamenizunguka. Yeah, kwa sababu muziki ni vile unavyoishi, vile unavyoviona na vile unavyoviishi watu unawaona. Kwa hiyo inspiration kubwa mimi naipata kutokana na maisha.
Bana, kwa sasa hivi kumekuwa na globalization ime take place, yani mambo ya mitandao yamekuwa ni makubwa sana. Mtandao kwako kwenye biashara yako ya muziki umeleta impact gani?
Ah, umeleta impact kubwa kwa sababu back in the days ilikuwa kwa mfano kama unataka ku announce au kutangaza kitu chochote ilikuwa lazima utafute uende kwenye radio station, unataka kutoa wimbo, unataka kutoa album au chochote kile, kwa sababu ilikuwa njia moja tu ya kufikia watu ilikuwa ni either radio station au uende kwenye gazeti au uende kwenye TV. Lakini nowadays kupitia page zangu tu naweza nikawafikia watu wangu na nikafanya biashara, nikawauzia chochote ambacho nataka kuwauzia, nikawaambia chochote ambacho ninataka kuwaambia na nikatoa hata muziki wa kuwapata kupitia page zangu na wakasikiliza. So nafikiri imesaidia sana kurahisisha na imetusogeza karibu zaidi na watu.
Hivi Joh, mtu akiwa na wewe amekaa labda au huko mbali amekuona, anawezaje akapata your special attention kwamba labda umzingatie umsikilize? Anawezaje akaku approach yani?
Mimi naheshimu kila mtu kutokana na mtu mwenyewe anavyoniheshimu mimi. Yeah, mtu yote ambaye anafanya anajua anachokifanya na mtu ambaye yuko serious kwenye chochote kile ambacho anakifanya ambacho ni kiko in a positive way, mimi ananivuta.
E bana, tumeona Dangerous inafanya vizuri hivi sasa, na katika kuandika kwako ama uandishi wako wa ngoma zako ambazo unazifanya, najua kuna ngoma ambayo unaikubali kinoma, yani kuna ngoma unasema da, hii ni jiwe. Hiyo inakujaga ni ngoma gani kwanza kwako ambayo unaikubali kuliko ngoma zako zote since unafanya muziki?
Hiyo hakuna. Sina ngoma kali inayokubali kuliko nyingine kwa sababu kila ngoma huwa naandika kutokana na feeling na hisia ambazo nazo katika huo wakati. Ni kama kusema labda mtoto gani bora kuliko wote katika watoto uliowazaa, sababu kila mtoto anakuja kwa wakati wake na kila ngoma ina, yani kila ngoma inakuwa na, sijui nisemeje, yani nikisikiza Dangerous inakuwa ina feeling yake tofauti, inanivutia katika upande huo, nikisikiza Hao inakuwa na feeling yake tofauti, inanivutia katika upande huo. So siwezi kusema ipi ni kali kuliko nyingine, lakini naona kila moja ni kali katika kwa aina yake, ujumbe ulioko, flow na kila kitu.
Brother Joh, mimi nakujua kama msanii. Hivi una talent gani ambayo nyingine ni useless ambayo hujawahi kuitumia na unajua lakini hichi ni kipaji changu?
Mimi nilikuwa nacheza mpira lakini sikuwahi kuutilia maanani sana. Yeah, kwa hiyo muziki ulikuwa na nguvu zaidi kwangu kuliko mpira.
Ila mpira ukiweka uwanjani fresh.
Na kiputa mwanangu kiniingiza, kuna watu kama kina Tommy wanapiga makanzu matobo nini, yani sio issue.
E bana, kama ungekuwa ni unatoa labda kitu ama message unatuma kwa mashabiki zako, kitu gani ambacho ungeweza kuambia mashabiki zako ili waje kukumbuka, yani cha kukumbuka nacho?
Chochote unachokifanya ambacho unaamini katika hicho katika maisha yako kifanye kwa uhakika, jitoe, stay focus na usiumbishwe, usirudi nyuma wala usiangalie vitu vya pembeni. Unajua kama kunakuwa na miluzi mingi kwenye kuelekea ndoto zako, lakini unachotakiwa wewe ni ku stay focus.
Au sio? E bana Joh, Jumanne kama sio Jumatatu, kuna issue moja nilikutana nayo Twitter. Roma alitweet kuhusiana na hizi event launching za wasanii. Akasema kwamba wasanii wa hip hop ni design fulani hivi kama kinyonge sana ku launch event, labda sehemu kama ya Regions. Juzi nilimuona, juzi kama sio jana nilimuona Nikki Pili alikuwa na Smart Generation, kuna issue alikuwa anafanya, lakini issue kubwa ambayo Roma aliweza kuongelea ni kwamba wasanii wa hip hop sisi hatujaamua tu kwenda ku launch event zetu here at Regions, ama ni wasanii wa hip hop hatuna kile kipato cha kusema tuka launch vitu vyetu. Hilo swala la ukweli ndani yake.
Sidhani kama ni masuala ya kipato, ni swala tu la maamuzi. Yeah, kila mtu ana namna yake ya jinsi ambavyo anafanya biashara yake. Yeah.
Joh ni celebrity kibongo bongo na hata nje ya bongo, East Africa tumeona umeenda Makok Studio, umefanya project nyingi kubwa sana. Je, kuna saa ustar unaona umeuzoea ni yeah, mimi ni star, au unajiona tu kawaida, au kuna vitu unaona hivi naachana navyo?
Nyinyi ndio mnaniona mimi star, yani ninavyoonekana mimi ni star, ni nyota ambayo inawaka, lakini mimi kwangu najiona ni kawaida kwa sababu hii ni talanta ambayo Mungu amenipa. Kwa hivyo najua impact ya vitu ambavyo navifanya ukitokea mbele za macho ya watu ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo sio kitu ambacho mimi kinanishangaza kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa najua kitatokea kutokana na talanta ambayo Mungu amenipa na kazi ambayo ninaifanya.
Mara mwisho umetoa zawadi lini Joh?
Zawadi.
Ya zawadi kama zawadi kumpa mtu au hata ushauri. Mara mwisho umemshauri, yani ulimshauri vipi mtu labda kuhusiana na kitu chochote, ache kifanye hichi, ilikuwa ni lini?
Nawashauri watu kila siku. Hata leo kuna vitu nimemshauri DJ Choka hapa wakati tunapanga show, lakini siwezi kuambia ni vitu gani nimemshauri kwa sababu vitu vingine vinakuwa ni personal, yeah. Yeah.
Wewe kuna mtu ambaye unamkumbuka amesha kushauri hivi karibuni ukasema da, huyu jamaa kweli kaongea kitu yani?
Watu wengi wananishauri na mimi napokea ushauri. Mamangu ananishauri, wadogo zangu wananishauri, marafiki zangu wananishauri. Ushauri mzuri na uchukua, usiokuwa mzuri na achana nao. Lakini mimi ni mtu ambaye napokea ushauri kwa watu wangu wote wa karibu, so labda wao wangeweza kunisemea hilo. Lakini mimi ni mtu ambaye napokea ushauri, hata hapa kunishauri kitu chochote kizuri ambacho naona kinajenga, we cool.
Bana, muziki wa bongo sasa hivi unakuwa sana, na kuna kitu ambacho huaga watu wengi ama watu wanaongea ongea tu labda kuhusiana na sisi hatuna kusema labda arena au kuna vile vitu kama sanamu labda mtu aekewe, labda huyu jamaa alikuwa ni legend bongo. Kwa mfano kama mimi naweza nikasema labda Majani angestahili labda kutengenezewa labda sanamu. Wewe kwa Bongo unaona nani ndio angekuwa anastahili labda kutengenezewa kitu kama hicho kwa kibongo bongo kuhusiana na issue ya muziki?
Hiyo sitakujibu bro.
Ni personal, naweza tukasema ai.
Kama hicho, kwa sababu naheshimu watu wengi na wamefanya mambo mengi makubwa kwenye muziki. Kwa hivyo siwezi kuambia like this person hapa mmoja ndo anastahili kufanyiwa hivyo au kutokufanyiwa. Alafu vitu vingine lazima ukubali kwamba kuna vitu vinachelewa kwetu kwa sababu si utamaduni wetu, sijui, I don't know. Nafikiri pia utamaduni wa kuappreciate sana vitu tulivyo navyo sisi kama Waafrika kidogo umekuwa unaingia taratibu sana. Kwa nchi za wenzetu wanawahi sana kuelewa kitu mtu alichonacho na wanawahi sana ku appreciate na kumpa mtu kile kitu ambacho anastahili. Kwetu sasa labda huko baadaye.
Joh, ukiwa una perform nyimbo gani sana unaikubali kwenye kuperform?
Hii swali nafikiri nishakujibu. Yaani sina wimbo bora kuliko wimbo mwingine katika nyimbo zangu zote. Umeelewa? Kwa hiyo wakati mnapo perform ni nyinyi sasa ambao mimi na perform kwenu ndo nyinyi. Yaani wimbo bora kwenu ndo nitaujua wakati mna perform, lakini kwangu mimi kila wimbo nautendea haki, kila wimbo naupa energy ile ile. Yeah.
Joh, unafanya interview nyingi sana. Interview gani ambao unakumbuka ulishaulizwa swali ambalo ni la ajabu, yani kama la chekesha labda au kulielewa, kama unakumbuka hilo swali labda?
Yeah. Nafanya interviews nyingi of course, na kuna nyingine nyingi tu haswa hizi za online TV wanakuwa wanauliza saa nyingine maswali ambayo naona hayana muhimu wowote kwenye kazi, ambayo hata kuendelea kuyadiscuss hapa naona ni kuendelea tu kuyapa airtime ambayo haina msingi kabisa.
Tumeona Dangerous iko, kuna project inakuja hivi karibuni labda, kwa sababu tuliona ulitokea tatu. Yeah. Hizo zingine ni baada ya muda gani labda?
Yeah, hizo zingine zitakuwepo kwenye album ya Joh Makini ambayo tayari imekamilika na actually ilikuwa itoke, lakini nafikiri sasa hivi unavyoona kama kuna mavuguvugu ya uchaguzi na nini, kuna mambo mengi sana yanatokea kwa wakati mmoja. Alafu pia vile vile sasa hivi kuna album ya Weusi ambayo nayo imeisha. Kwa hiyo project zinakuja nzito hizo, watu wakae tayari. Album ya Weusi itatoka nafikiri anytime from now. Alafu baada ya album ya Weusi mbele kidogo hapo nita drop album ya Joh Makini. Kwa hiyo hata hii Dangerous yani ni kwamba tu nimeamua tu kunyofoa pale kwenye album niwape watu, kwa sababu nilikuwa naona kwamba okay, kumekuwa na gap fulani, watu wanahitaji muziki, that's it.
Album ina ngoma ngapi?
Albamu ni mapema kusema idadi ya ngoma kwa sababu ngoma ziko nyingi sana. Kwa hiyo nitaangalia tu, inaweza kuwa kuanzia kati ya ngoma 12, 15, 17, 20, you never know.
Oh yeah. Jina la albamu uweze ukatudokezea hata kidogo,
Nipe time kidogo. Nafikiri itakuwa ni mapema.
au sio? E bana, kwa kufunga tu interview, unaweza ukaambia nini mashabiki zako kuhusiana na kile kitu ambacho kienda kutokea leo na hata kuhusiana na albamu yako, albamu Weusi inakuja njiani kama ulivyotoka kusema, una kitu gani cha kuambia watu ambao wanakutazama au watu wanaokufuatilia?
Nadhani wananijua mimi huwa sifanyi vitu kwa mazoea au wasirudii vitu. Kwa hiyo kila kitu nakifanya kama ambavyo sitokifanya tena, au sio? Kwa hiyo kwa mfano usiku wa leo Mbeya tunaenda kutengeneza history. Na package imesimama kabisa, show tofauti, madude mengi mapya, maflows makali na nini. Albamu ya Weusi ndio balaa, yani ina kila kitu, unajua tena Weusi. Kwa hiyo nafikiri hivi vitu viwili ni vitu viwili vitatu vikubwa vinakuja mbele hapa. Cha kwanza ni usiku wa leo hapa Mbeya, na cha pili ni albamu ya Weusi na cha tatu albamu ya Joh Makini, so get ready.
E bana, kama ulivyotoka kumsikia Joh alivyoweza kufunguka na ameweza kupiga story na sisi, maswali kadhaa ameweza kujibu. Of course, shout out sana kwa Joh Makini, ametisha kinoma noma. Kicha msingi ni kwamba tupishe comment yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, ndilo jina nalotumia, yani Slimvevo_, utakuwa umetisha kinoma noma. E bana, ciao.